Mtazamaji wa SwahiliTimes, I hope uko poa kabisa, na leo nipo hapa kwa ajili ya kukusogezea mambo yaliyotokea kwenye mitandao ya kijamii. Na najua unajua kwamba sasa hivi kuna mambo ambayo yanaendelea kati ya msanii Diamond, lakini pia msanii Mbosso ambaye alihama kwenye lebo ya Diamond Platnumz na sasa anajitegemea. Mbali na hao watu wawili, mtu ambaye anaonekana yuko kati hivi ni Baba Levo, ambaye huyu ni mtu wa karibu wa Diamond Platnumz na ni msanii pia. Sasa naamini kwamba unafahamu wimbo wa Power wa kwake Mbosso. Sasa issue ipo hivi, Baba Levo alidai kwamba wimbo wa Power umeandikwa na Diamond Platnumz kwa 50%. Yes, kwamba 50% ameandika Diamond Platnumz na 50 amefanya Mbosso. Madai ambayo Mbosso amekuwa akiyapinga akisema kwamba ni kweli alishiriki, lakini sio kwa 50% kama ambazo Baba Levo amekuwa akizungumza kwenye mitandao ya kijamii. Baada ya pale tuliona Diamond Platnumz aliandika kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram akamkanya Baba Levo kwamba Baba Levo bwana, naona sasa tunakuelekea unataka nikukatae hivi. Mambo yanayoendelea akaonyesha kwamba hapendezwi nayo. Baada ya pale tukamwona Mbosso pia akiandika kwenye Instagram yake akisema kwamba kama hajaridhishwa na jinsi ambavyo Diamond alimkanya Baba Levo, akidai kwamba akiweka userious basi anaamini kwamba hawa watu bwana, ama Baba Levo anaweza akaacha kitu ambacho anakifanya kwa sasa hivi. Yes, issue inaendelea bwana. Diamond Platnumz ameandika ujumbe mrefu sana akianza kwamba naona unanilazimisha kuhitilafiana na mimi nikuongezee mwendo. Okay, wacha nikuridhishe. Kwanza kabisa sikutaka mitandao, nilikupigia simu na kukutumia message, na tulipokutana niliongea na wewe kwa hekima na ushahidi namna gani nimekuwa sipendezwi na nimekuwa nikimsema Baba Levo anachokifanya, tena nikikuonesha kwa ushahidi na nikikuambia kuwa hakina faida kwangu zaidi ya kunitia tu ubaya. Lakini pia nilikuambia msanii anapotoka kwenye lebo usitegemee wote watakuwa na reaction za kufanana, wengine watakuwa na reaction mbalimbali. Kuna wengine wanaweza wakawa wana react vitu ambavyo sio vizuri kwa maumivu ya kukupenda tu, kuona da ndugu yetu kwa hiyo katoka kwenye timu. Nikakwambia jitahidi kutumia busara, maana hayo ni mambo ya kawaida na unapaswa kujua binadamu wako hivyo. Usipokuwa makini utaona kila mtu katumwa na Diamond, then utaishia kunichukia na kugombana na mimi bila sababu. Na nikakutolea mfano hai. Hata wewe alipotoka Rayvanny ulikuja nyumbani kwangu na hasira kuniambia maneno kede kede ya kumchukia Rayvanny, na ulipinga kabisa nisifanye naye nyimbo ya Nitongoze na wala nisishirikiane naye kwa lolote. Nikakwambia hapana, si vyema, mtu kutoka kwenye lebo sio uadui, ni jambo la kawaida. Kuna time itafika hata wewe utapaswa pia kutoka kwa lebo kuanza maisha ya kujitegemea. Haikuishia hapo, na kila nilipofanya naye wimbo ulinuna na mara zote kuchukia kwa nini na msapoti kazi zake. Diamond ameendelea bwana. Baba Levo ni mtu mzima mwenye familia na watoto juu, hivyo kihekima nina kiwango cha kumwambia kitu. Anapoamua kuendelea, ina maana hapo ni yeye kadhamiria, na jukumu langu ni kuonesha sikubaliani nalo hadharani na akizidi kujiepusha naye. Na ndio maana umeona nimefanya hayo kwa hekima ya kusema sina msemaji, lakini pili yalipozidi nikamwambia, ndugu yangu, unalazimisha nikupunguze? Unless otherwise ulikuwa unataka nimwambie kwa usiriasi gani? Labda nimpige makofi au nimpeleke polisi. Nitakuwa ni mpumbavu kuamini ya kuwa kila analosema Mwijaku katumwa na Alikiba ama Harmonize kisa anafanya kazi nao ama wakati mwingine kusafiri nao. Nadhani point unayoificha ni kuwa vijana mkitokaga Wasafi, hata mfanyiwe wema gani, mnapendaga kujitafutishaga vibifu na kujitilisha huruma, muonekane kama mnaonewa ili kupata vishabiki maandazi. Part 1 inaendelea ukurasa mwingine. Kwenye maelezo yako unafosi kunijumuisha ukidai tunakuonea wivu. Yaani mie nikuonee wewe wivu kwa kitu gani haswa? Halafu mie itanisaidia nini haswa? Yaani niache kupambana na harakati zangu za kuona natoboa vipi duniani, nikae kitako na kukupangia njama wewe, yaani kwa lipi labda? Na kisha itanisaidia nini labda? Nitake sifa kupitia Power? Power imehiti kuliko nyimbo ya Sele nchini. Je, Sele uliandika peke yako?
Uliona popote nimeenda kujisifu? Hodari, Nadekezwa, Maajabu, Tamu, Ova, Watakubali, Tamba, Moyo, Sina Nyota, Maikoko, Shetani, Shida, Asalam, Ulikuwa Wapi, Yataniua, Yes, Sonona, Nimekuzoea, Sina Nyota. Takriban 90% ya nyimbo zako zote. Kama kuna nyimbo ambayo niliandika kwa kiwango kidogo, basi labda ni 20%, ila takriban nyimbo zako zote nimeandika kuanzia 40%, 50%. Zingine nimeandika hadi 90%, viitikio, verses, michezesho na kadhalika, na zilihit kila kona. Wapi ushanisikia najisifia hilo? Sana sana naonekanaga kama wewe ndio unaniandikia mie nyimbo, wakati uhalisia mie ndio nimekuandikia nyimbo zako nyingi tena kuliko wewe ulizoshiriki kwangu. Tunaendelea na Diamond Platnumz. Anasema umetoka Wasafi licha ya sijakutoza hata shilingi 100, nilikuwa na kudai 323,250,000 ya kukopesha toka mfukoni kwangu, na vyote nilikuachia nikakwambia mdogo wangu we, huo ni mchango wangu kwako na kaanzie maisha. Then unasema na kuonea wivu, kisa kitu gani hasa? EP ya Bongo Flava, nyimbo ambazo zimejaa ndani kwangu kibao, sitaki kuzitoa kwa kuwa hazitakuwa na msaada kimataifa. Naishia kugawa nyimbo na kuwaandikia watu. Au wivu wa nini? Labda Power ambayo kila anayeposti anaposti kipande changu. As matter of fact, ngoma ya Power si tulifanya ukiwa ushatoka lebo ya Wasafi. Kama ningekuwa na roho mbaya, studio si ningejikausha tu. But niliona nyimbo haiko sawa, nikaamua kusaidia upate ngoma kali ikafanye vizuri, na si tu melody na maneno juu. Je, chorus yako ya Power ulikuwa unaimba vile? No, nikakusaidia kutengeneza chorus itakayo hit na kuingiza sauti juu. Tunaendelea. Umekamilisha EP, umekuja home, tunashauriana namna ya promotion, logo ya Khan Music, tarehe ya kurelease EP, media coverage na kila kitu, ili nawe EP yako ikafanye vizuri. Leo ukaseme na kuonea wivu, yani nilikuwa na sababu ipi ya kuweka mawazo yangu kwenye EP ikiwa ushatoka Wasafi sasa? Au nakuonea gere, yani kwa hiti hiti ipi labda unayofikiri wewe ulohiti kuliko Komasa Va, Wa, Inama, Babalao, Number One, Jeje, African Beauty na kadhalika. Achana na mabongo flavor ya kina Mbagala, ukimuona Zuena, Sikomi yenye maviews ya mpaka milioni 70 YouTube, makolabo from Europe, Love You Die, Tetema, Enjoy, etc. Yani ni kuonee wivu kwa kipi labda ambacho mie nakitamani kwako. Mziki ni safari ndefu mdogo wangu, usikubali kupambazwa na wajinga ukagombana na watu wenye upendo wa kweli kwako na kukupambania pindi wengi hawakuthamini. Si walikuwa wanakukataa na kusema huna uwezo, kipaji chako anacho Aslay na daftari kaondoka nalo. Leo umekuwa wa maana sana. Jifunze kuijua dunia na watu wake, jifunze kujua wanafiki na watu real kwenye maisha. Nimeamua maisha ya kukaa kimya hata panapokuwa na uongo wa kiasi gani unaenezwa dhidi yangu. Hivyo naombeni niacheni nibaki kwenye mstari huo, msinichokonoe. Kwenye hii tasnia sidhani kama kuna mwanamuziki aliyesaidia wanatasnia mmoja mmoja kunizidi mimi, kuanzia wenye ukaribu mpaka wasio na ukaribu, kuanzia maisha binafsi hadi kazi. Wanaomba msaada kwa siri na wasaidia. Wakifika kwenye hadhara wanatakaga kuonekana wao wako against na mimi ili kuwafurahisha maadui zangu. Then naambulia kulipwa kutengenezewa chuki, unafiki, uongo wa kila namna, ili hali mimi ndio nawasaidia wao. Kwa kuwa Mwenyezi Mungu kanijalia busara, naamuaga vyote kuviacha tu na kuwapa nyie ushindi ili muonekane nyie ndio wema, nyie ndio mna roho nzuri, mimi ndio mbaya, nina roho mbaya na wafitini na mabaya yote. Vyote hivyo nimeamua kuvipokea na kuamua kudili tu na maisha yangu. Sasa ombi langu, jitahidini walau kuheshimu kukaa kimya kwangu, maana ninapoelekea taongea vitu ambavyo hamtopenda jamii na watu wenu wavijue. Haya bwana, hiyo ilikuwa ni waraka wa Diamond Platnumz ambaye kiukweli ameandika ujumbe mrefu sana, lakini haikuishia hapo. Baada ya muda kidogo tu Mbosso na yeye akawa ameandika kama amemjibu hivi Diamond Platnumz baada ya ujumbe wake mrefu sana kwenye Instagram. Yes, Sawa, sasa Mbosso yeye bwana anasema, kaka yangu mpendwa, ukipata wasaa soma andiko langu la jana kuhusu Baba Levo kwa utulivu na umakini sana bila hata kupanic. Na kuomba soma tena kwa utulivu na umakini sana bila kupanic. Utanielewa vizuri sana mdogo wako. Umeona bwana? Huyo ni Mbosso. Na Mbosso sasa baada ya huo ujumbe akarejea ujumbe ule wa jana ambao aliuandika ule, ambao unasema mimi na Baba Levo wapi na wapi bwana, hatukutani, hatufanyi kazi pamoja, hatushindi pamoja na wala hatusafiri pamoja. Tusizunguke mbuyu, mtu pekee wa kumkanya Baba Levo ni wewe bro, sio mimi. Na ukiamua kumkanya serious ataacha tu. Anasema nimetumia neno serious sio kumkanya na baadaye kwenda kumchekea kwenye comment. Sijawahi kukuvunjia heshima na sitakuja kuvunjia heshima. Mchango wako kwenye maisha yangu ni mkubwa mno. Nikisema leo nikukosea, hata Mwenyezi Mungu hawezi kunibariki. Heshima yangu kwako ni mpaka siku nakufa. Huo ni ujumbe ambao aliuandika siku ya jana. Alafu sasa akamalizia kwa kusema sijawahi sema unanionea wivu, wala siwezi sema unanionea wivu. Wewe ni msanii mkubwa sana kwangu na ni kiongozi bora kwenye safari yangu ya mziki hadi mimi kuwa hapa. Unionee wivu kwa haka ka EP kamoja, ka wimbo kamoja ambacho kitapita msimu wake na nyimbo nyingine za wasanii wengine zitakuja na zitafanya vizuri. Umenizidi kila kitu, how come unionee wivu? Umekuwa msaada mkubwa kwangu, vipi unionee wivu? Haiwezekani, na najua hauna roho hiyo. Umeona bwana, haya ni maneno ya Mbosso baada ya waraka mrefu sana wa Diamond Platnumz kuandika kuhusiana na akionekana kama kutofurahishwa hivi na maneno ya jana aliyoandika Mbosso, na yeye akaja kumjibu. Mbosso pia ameweza kuandika pia kama kumwelezea Diamond kwamba mimi hapana, sijamaanisha hivyo, wewe huwezi kunionea wivu kwa kuwa ni msanii mkubwa kunizidi. Mpaka hapo sina la ziada, mtazamaji wa SwahiliTimes, usiache tu kusubscribe, kulike, comment, kushare pia. Jina ni SwahiliTimes. Mimi naitwa Doreen, kwa niaba ya waandaaji, kwa heri.